Na asante sana watazamaji wa Ubembe TV, mimi ni Elo Cholobwela Jean de Dieu Parkson na nyuma kamera ni Kaim. Na kwa siku ya leo tunapatikana kwenye mahakama kuu ya kanisa la tatu Malkia wa Ubembe katika kijiji cha Malinde ndani ya makao makuu ya sekta ya Mtambala ndani ya tarafa la Fizi ambayo inaitwa Getsemane BS pa Malinde, kanisa ambalo linaongozwa na nabii mkuu Tata wa Iselelwa Neno. Na kwa sasa tunapatikana na ujumbe mkuu wa mbunge wa taifa mchaguliwa tarafa la Fizi ambaye anajulikana kwa jina la Tchakubuta Mfaume Teashe, na ujumbe wake umewasili hapa pa Malinde kwenye sikukuu ya le 1er août ya kanisa la tatu Malkia wa Ubembe, ambayo ni sikukuu ya ambayo inafanyika kila tariki 1 Agosti kila mwaka, ambayo ni mawasiliano kati ya watu walio hai na watu waliotoweka, ambao kanisa wanaita watu ambao wameenda katika paradiso. Na tuna watu ambao wana sare tofauti na kanisa hili ambao wamewasili katika sikukuu hili la le 1er août 2024. Tutawauliza walikuja kufanya nini, wao ni wakina nani na lengo lao ni nini na wana ujumbe gani? Jambo,
Jambo ndugu mtangazaji,
utajitambulisha kwenye watazamaji wetu wa Ubembe TV.
Kwa majina naitwa Pasteur Martin Ngunza na mimi ni kiongozi kati ya viongozi wa Aposeme hapa tarafani Fizi. Ukinitafuta utanipata kwa mantiki hiyo.
Labda watu wangetamani kujua Aposeme maana yake nini na ni nini ambacho ili raia wapate kutambua kiundani zaidi Aposeme ni nini.
Aposeme ni parti politique ambayo kwa neema ya Mungu iliweza kumpitisha kupitia Aposeme, watu ndio walimpitisha mheshimiwa ama honorable Tchakubuta Mfaume TH katika tarafa letu la Fizi. Hiyo ni chama cha kisiasa. Aposeme ni chama cha kisiasa.
Je, hapa mmekuja kwa niaba ya chama au mmekuja kwa niaba ya mbunge mchaguliwa Mfaume Tchakubuta Teashe?
Vyote viwili vimeungamana, chama pamoja na mbunge, kwa maana ya kwamba yeye hakuwa mbunge wa viti maalum ama mbunge ambaye hana chama, ni mbunge aliyechaguliwa na watu kupitia chama cha Aposeme. Ndio sababu tuko hapa.
Labda utaambia watazamaji wetu nini lengo la ujio wenu hapa Malinde?
Ni furaha yetu kubwa kuweza kupatikana katika hii event ama evenement yenye inapatikana annually kwa mwaka mara moja. Ni kwamba kwanza tutoe shukrani zetu za dhati kuona kanisa liliweza kutupatia nafasi ya kutuinvite, maana walikuwa wengi wenye walipaswa kuwa invite, I mean invited, lakini hawakupata hiyo nafasi. Sisi tukapata hiyo nafasi ya kwamba tukuje tujumuike na tusherekee pamoja na ndugu zetu wa Malikia.
Asante sana ndugu mwalikwa, nadhani uko mwalikwa katika sherehe hii.
Ndiyo.
Na katika sherehe hiyo huwa inakusanisha waamini mbalimbali wa kanisa la tatu Malkia wa Ubembe. Sijui kwa mchango wenu nyinyi kama vile wajumbe wa mchaguliwa Mheshimiwa Tchakubuta Mfaume Teashe, mulikuwa na msaada gani maalum, au mulikuja tu kushiriki kusherekea pamoja, au mulikuja kuwakilisha msaada fulani toka kwa mbunge?
Kwanza kabisa hatujaja kwa sababu tumeleta mchango ama msaada, hapana. Tumekuja kwa sababu ni kitu muhimu ambacho kimepitika katika tarafa letu la Fizi.
La tatu Malkia wa Ubembe kwa msaada ule ambao mmetoa kwa ushirikiano na namna ambavyo mnasindikiza katika uchaguzi wa Disemba 20 mwaka wa 2023.
Mwito ambao tunautoa kwa ndugu zetu wa Malikia ni kwamba tushirikiane kwa hali na mali. Anayefanya kitu si mkubwa sana kama mkubwa alivyosema pale, alisema ce n'est pas la taille qui fait l'homme. Anayefanya vitu ama anayekuwa kiongozi bora ni yule mwenye kusikia malalamiko ya watu na kujua kwa wakati huu na kwa wakati upi watu wanataka nini. Kwa msingi hiyo ama kwa mantiki hiyo, tungeomba kwamba ndugu zetu wa Malikia pamoja na wote ambao wamehudhuria na watakaosikia watupatie imani.
Watupatie imani ya kwamba tutadeliver kwa kila neno ambalo tulilisema wakati wa kampani na pre-kampani, tutatimiza. Ijapo inawezekana tukashindwa kwa 100%, lakini angalau hata kama ni 70% ama 85% tutatekeleza.
Lakini tuna taarifa ambazo tunasoma kwenye mitandao ya kijamii kusema kwamba Mheshimiwa mbunge Tchakubuta Mfaume TH ametuma jenereta za umeme katika jiji la Baraka, lakini kwenye siti nyingi za Malkia Ubembe moto huo bado haukuwepo. Je, mlibagua wa Malkia hawatapata umeme? Waweza umeme utawasili kulingana na uwezo wa jenereta ambazo mnazo?
Makao makuu ya Wamalikia iko pale city ya Baraka na generator ni mbili zimekuja pale Baraka. Kwa mantiki hiyo, nafikiri umeme utafikia watu wote wa ile eneo, na wao pia wako mpangoni, hatujabagua hata.
Na katika swala hilo moto una uwezo wa kuhakikisha jiji lote la Baraka, Katanga, Malindi itapata umeme, waiza umeme utawasili pa Baraka tu, na vile vijiji ambavyo huenda havikubatika kwa mula huu, mnaweza kuwa na neno gani la faraja kwa kutumainia kupitia misaada ya mbunge wetu TH?
Honorable Tchakubuta Mfaume, yeye anaitwa Magufuli wa Fizi, kusema na kutenda. Amekuja kucorrect era zote zenye wale waliotutangulia walizozifanya, kwa sababu watu watupatia jukumu, nasi tutatimiza lile jukumu ambalo ni sababu ya watu kutupatia hatamu ama hawamu. Ni kwamba generator ziko na uwezo wa kuhakikisha Baraka na vitongoji vyake vyote. Kwa hiyo ni mtu tu ajihisi kuwa mwenye bahati katika hii hali ya moto kufika katika mji wetu wa Baraka.
Neno lako la mwisho?
Na langu la mwisho ni kusema kwamba kuwe ustaarabu. Kuna kitu kinaitwa ustaarabu katika kupatiana stima ama umeme, kuweko na ustaarabu ili kwamba vile vyombo vyetu vitudumie kwa muda mrefu. Wale wenye kulup, wenye kuiba umeme, hiyo si maendeleo. Unaona bwana, huo sio utu ama ungwana.
Neno la mwisho kwa kanisa la Malkia,
Ni wabarikiwa.
na kushukuru kwa muda wako.
Amen. Thank you. God bless you.
Jambo.
Français.
Na bonjour.
Bonjour.
Vous pouvez se présenter.
Oui, je m'appelle Almas Yamani Ali et je suis le secrétaire du parti politique APOSEM dans la ville de Baraka et dans l'étendue du territoire de Fizi.
Quel est l'objectif d'arriver ici à Malinde?
Oui, notre objectif d'arriver ici à Malinde est de venir donner les dons que notre honorable TH Tchakubuta a offert à l'église de la troisième église Malikia wa Ubembe.
Vous pouvez détailler. Est-ce que l'honorable Tchakubuta TH, il a donné quoi à la communauté Malkia Ubembe?
Oui, honorable TH Tchakubuta en forme TH, partant de son amour, il a donné une enveloppe contenue de 500 $. Il a estimé que cela, on peut acheter une vache qui peut servir toute l'assemblée qui sont au niveau d'ici. Merci.
Est-ce que la communauté Malkia Ubembe, ils étaient contents de ce thé?
Certainement, la communauté Malikia wa Ubembe a réussi ça avec toutes les joies et tout honneur, et ils ont été contents du don que l'honorable TH a donné à cette communauté.
Quel est votre message à la communauté Malkia Ubembe et à toute la population du territoire de Fizi?
Oui. Merci beaucoup, messieurs les journalistes. Mon message à la communauté Malikia wa Ubembe, partant de ce que l'honorable TH vient de donner à eux, il suffit que cette communauté puisse les soutenir. Oui. Lui, il s'appelle Magufuli wa Fizi. Donc, c'est quelqu'un qui a un cœur rempli d'amour. Il a la volonté de faire ce qui est possible. En fait, que le territoire de Fizi aille en avant. Donc, mon message à toute la communauté Malikia wa Ubembe est que tout le monde apporte son soutien à lui, afin qu'il puisse encore faire des choses importantes dans la vie future. Merci.
Ok, la population de Fizi va se tenir de quoi ou va bénéficier de quoi à l'honorable TH au niveau des développement?
Oui, merci beaucoup. Partant de développement, l'honorable TH a beaucoup de choses qu'il va faire la population du territoire de Fizi. Premièrement, il a déjà donné un moteur qui va alimenter la ville de Baraka en général. Et en plus de cela, il y aura d'autres milieux qui ne peuvent pas bénéficier de cela. Il y a des travaux champêtres et autres choses qu'il va exécuter en fait que la population de Fizi puisse avoir des choses là de développement et qu'il puisse aussi avancer encore une fois de plus.
Quels sont les villages qui font bénéficier les projets d'électricité dans la ville de Baraka ou dans les territoires de Fizi?
Oui, les villages, je ne peux pas en citer, les villages sont nombreux. Alors, si on cite, c'est comme si nous faisons une discrimination. Ok, je m'excuse. Ok, lui, il est là pour toute la population. Il n'a pas ciblé comme je suis de Ngandja, donc je vais donner pour ceux de Ngandja. Oh, moi je suis de Lulenge, je vais donner pour ceux qui sont à Lulenge. Non, il est là pour la population de Fizi et c'est la population de Fizi qui lui ont élu. Alors, à travers cela, lui n'a pas de discrimination. Il va donner et il va exécuter ses projets dans chaque village comme il a prévu. Et tout ce qu'il a promis, il va faire réaliser cela partant du temps que nous allons lui offrir. Mais quand même, il est déterminé et il est rempli de volonté pour faire avancer notre territoire de Fizi et la ville de Baraka en avant.
Aujourd'hui, vous êtes à Malinde, je ne suis pas dans les territoires de Fizi. C'est quel village qui va bénéficier de l'assistance de l'honorable Mfaume TH?
Ouais. Bon, je vois la question revient encore.
Oui.
Je dis bien, l'honorable TH, il est là pour toute la population du territoire de Fizi en général, sans discrimination. Je l'ai dit.
Mais aujourd'hui, vous avez donné des moteurs dans la ville de Baraka, mais comment vous avez écarté le territoire de Fizi?
Merci beaucoup pour cette meilleure question.
Oui.
Si l'honorable TH a donné d'abord dans la ville de Baraka, certainement il va donner partout ailleurs. À Sebele, il y a le moteur qui est là et ça allume le village de Sebele. À Lueba, certainement dans la période de pré-campagne et de la campagne électorale, il avait donné aussi un moteur. Et jusqu'à maintenant où je te parle, le moteur allume le village de Lueba.
Votre dernier message à la population de Fizi?
Oui, mon dernier message à la population de Fizi est que tout le monde puisse s'unir ensemble afin de lui soutenir, de lui appuyer. Le soutien que la population de Fizi ou le peuple de Fizi peut apporter à l'honorable TH est que tous les projets là qu'il est en train d'exécuter, que la population ait d'abord l'amour de pouvoir sauvegarder ça et de garder ça avec tout honneur. En plus de cela, c'est un candidat député national. Après ce mandat, il va encore postuler. Que la population aussi de Fizi lui donne encore la confiance de faire renouveler son mandat à la députation nationale comme il est pour le moment. Merci beaucoup.
Je vous remercie.
D'accord.
Hapa Malinde kwenye kanisa la Getsemani BS, kama tunavyolitazama hapo, tumeona delegation ya mbunge wa taifa mchaguliwa tarafa la Fizi Mheshimiwa Tchakubuta Mfaume TH. Je, watu wao gisi walivyowasili mahali hapa pa Malinde ni nini? Tuna habari ambazo wamesema kwamba wamegharimia mkutano, wana msaada ambao wametoa. Eske habari hizo ni za kweli au ni za uongo?
Nimeshukuru kwa swala kama hilo. Hiyo ni kweli sisi wafalme kuna msaada kidogo ambao tumepewa na sio mdogo, kwa sababu mtu anapokukumbuka kwa shia kidogo, yani huko mbele kuna mengi ambayo atatenda. Kuna msaada ambao tulipata wa dola 500 kutoka kwa mfuko wa Honorable Mfaume Tchakubuta TH.
Msaada huu mumeupokeaje nyinyi kama vile waamini wa kanisa la Tatu Malkia wa Ubembe?
Sisi tunafurahia sana, tunafurahia kwa sababu, na ndio maana nimekuambia wakati mtu anapokupa ile kidogo ni lazima ushukuru kwa kidogo, kwa sababu mengine yatatokea baadaye.
Kama nyinyi kanisa muna ujumbe gani au za neno la mwisho kwa Mheshimiwa TH ambaye ametoa msaada huo?
Sisi tumeshukuru sana, tunamwombea Mungu azidi kuwa na roho kama hiyo ya kutukumbuka, kuwa natukumbuka kila wakati, na kufuatana na hii ambayo ameonyesha leo, tuko pale juu ya kumsapoti, tuko pale juu ya kuwa naye bega kwa bega, tuko pale kwa kuwa na mwalika wakati wowote ule, sherehe ambayo wakati kuna sheria, wakati tunakuwa na sherehe ambao tunaorganize ndani ya kanisa, kwa sababu sisi wafalme kuna vipindi Kuna sherehe ya 1er août kama hii, kuna sherehe ya le 28 mwezi wa 10 tariki 28 tunakuwa na sherehe vile vile, tunakuwa na sherehe ya mwezi wa pili tariki 18. Na wakati wa hizo événements zote sisi tunamwomba awe na sisi pamoja, awe na shiriki na sisi pamoja, kwa sababu ndio gisi tunaombewa. Mapenzi ya Mungu ni watu lazima wapendane, watu wawe na umoja, wawe wanashikiana, wawe wanatembeleana. Lakini kama mtembeleane, hapo kuna ni ubaguzi.
Neno lako la mwisho,
Neno langu la mwisho ni kusema tunaomba watu wote, wafalme kama vile wa mataifa, tuwe pamoja, tumuunge ndugu yetu Tchakubuta TH mkono, ili labda muda mwingine kwa vision yenye iko nayo tuzidi kumpitisha mbele, azidi kufanya miradi fulani fulani ambayo yeye anapangilia kwa kuzidi kuifanya, tumsupport, tuwe nyuma yake.
na kushukuru kwa muda wako.
Na mimi nashukuru.